Hali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti TV, karibu katika meza ya magazeti, kipindi ambacho kunakuletea habari na matukio mbalimbali yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Na leo utakuwa nami Susan Maro nikupitisha katika magazeti ya leo. Magazeti niliyokuandalia siku ya leo ni pamoja na Habari Leo, Nipashe, Uhuru, Jamvi la Habari, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Nikumbushe tu kwamba kipindi hiki kimedhaminiwa na Vodacom. Twende tukawasikilize wana ujumbe gani kwetu. Tukirejea nitakupitisha moja kwa moja kwenye habari za leo.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie faster na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, nimeshinda gari.
Umeshinda?
Baby,
Yeah! Tumeshinda gari!
nimeshinda.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.
Naam, hao walikuwa ni Vodacom. Na sasa nikupitishe moja kwa moja kwenye magazeti ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu kwenye gazeti la Habari Leo inasema Dr. Mwinyi apokea Airbus 2 aiasa ATCL. Aitaka kuweka mikakati kuhimili ushindani, lakini pia amesema usafiri wa anga ni msingi wa uchumi. Habari hii utapata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine inasema Samia amteua Sophia Mjema RC Siyani jaji kiongozi. Habari hii pia utapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini Samia, Dr. Mwinyi wampongeza mshindi wa Nobel. Hii habari hii utapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili hili la Habari Leo. Shehena ya dozi milioni 1 ya chanjo yapokelewa. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 3. Na tukihamia kwenye gazeti la Nipashe, habari kuu inasema CCM yaonya polisi unyanyasaji raia. Waziri Maliasili IGP kupewa jukumu kurekebisha dosari zilizojitokeza. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini serikali yapokea ndege mpya kuimarisha ATCL. Kwenye habari picha hapa tunaona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akikata utepe katika ishara ya kuzipokea ndege mbili mpya aina ya Airbus A220-300 baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar jana. Na habari nyingine pia katika gazeti hili la Nipashe inasema bilioni 10 zatumika kuagiza biskuti. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia Majaliwa asimamisha kazi ofisa tuhuma za ubadhirifu wa fedha. Habari hii utapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukihamia kwenye gazeti la Uhuru, habari kuu inasema Dr. Mwinyi aipa ATCL mbinu za biashara. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini Dr. Mpango aiagiza wizara CTI kubuni mbinu kukuza viwanda. Habari hii pia utapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. CCM sasa ushindi asubuhi tu jimbo la Konde. Habari hii utapata katika ukurasa wa 3. Lakini Shaka achukizwa na unyanyasaji wananchi. Huyu ni katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya CCM Itikadi na Uenezi, Shaka Hamdu Shaka akichukizwa na hivi vitendo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini Rais Samia amteua Sophia Mjema RC Siyani jaji kiongozi. Habari hii utapata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia habari nyingine inasema Watanzania mambo safi kuingia Uingereza. Ni kutokana na kuridhishwa na mapambano dhidi ya Uviko 19, dozi nyingine zatua nchini. Lakini pia serikali yawataka Watanzania wachangamkie fursa ya kujikinga, yasisitiza chanjo ni salama. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru.
Tukisalia kwenye gazeti la Uhuru, habari nyingine inasema Cherehani ndiye mrithi sahihi wa kuandikwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Uhuru. Na tukihamia kwenye gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu inasema haya ni mafanikio makubwa, Dr. Mwinyi. Amesema sekta ya usafirishaji ni misingi ya maendeleo, lakini pia serikali yalenga kuwa na ndege 16 ifikapo mwaka 2023. Hii ni katika mapokezi ya Airbus 2 Zanzibar siku ya jana. Lakini chanjo milioni 1 za Sinopharm zatua nchini. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Waziri Mkuu amsimamisha kazi afisa mipango Liwale. Lakini pia kasi ukuaji sekta ya viwanda bado ni ndogo, asema Dr. Mpango. Habari hii utapata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini habari nyingine inasema IGP Sirro akiri changamoto upelelezi kuchangia mrundikano mahabusu. Habari hii pia utapata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na tukihamia kwenye gazeti la Mwananchi, habari kuu inasema mgogoro tozo mpya maegesho watikisa. Wamiliki wa magari walia na tozo, riba na utaratibu wa kuwashtukiza. Lakini TARURA wafunguka wakieleza tatizo. Kiwango kilichotengwa ni shilingi 500 kwa ajili ya maegesho kwa sasa, lakini wengi wanalia kukuta madeni huku wakiwa hawafahamu waliandikwa wapi. Lakini pia 30,000 ni kiasi cha faini ambacho mteja atalipishwa kwa kushindwa kulipa deni lake ndani ya siku 14. Kwa kiwango cha kuegesha ni shilingi 500 kwa siku, na pale ambapo mteja anashindwa kulipia hiki kiwango ndani ya siku 14 atatozwa faini ya shilingi 30,000. Habari hii utapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema jaji kesi ya Mbowe yang'olewa. Na Rais Samia ampandisha kuwa jaji kiongozi, Feleshi amrithi Kilangi. Lakini Sengati atumbuliwa, Mjema achukua mikoba. Habari hii utapata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia askari polisi 6 wafukuzwa kwa magendo ya shilingi 30,000. Habari hii utapata pia katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Na sasa tuhamie kwenye gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Habari kuu inasema Simba mbona fresh Afrika? Makocha watusua, makocha wameuona mchango wa kutamka. Habari hii utapata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia mpira la Mzamiru la mkuna beki Ulaya. Kiungo huyu amefunika na kuamsha mzuka katika kikosi. Habari hii pia utapata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini katika zile mechi za kufuzu kombe la dunia, Tanzania itakutana na Benin siku ya kesho Jumapili katika uwanja wa Stade Almite kule nchini Benin majira ya saa 10 jioni. Lakini pia Morrison arudi na moto wake. Lakini habari nyingine anasema Nabi apanga jeshi upya, awapa kina Mayele mechi 2, azitaka 6 mkoani. Lakini pia Twiga Tanzanite kazi iendelee. Habari nyingine za kimataifa inasema Mo Salah kubebwa, Mbappe akiondoka. Habari hii utapata katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ni hayo tu niliyokuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Serengeti TV. Nikumbushe tu kwamba wewe ambaye bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, tafadhali ka subscribe, lakini usiache kulike, kushare na kucomment. Na pia unaweza kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter pamoja na Facebook @SerengetiTV. Hadi wakati mwingine, nikutakia weekend njema. Mimi ni Susan Maro.